Wanafanyaje?
Wananibaka.
Wanakubakaje yani?
Eh?
Wanakuingizia nini?
Anaingizia huku dudu.
Wapi?
Huko.
Wanafanyika hapa?
Ndio.
Wanafanya mara ngapi?
Kila siku.
Eh?
Kila siku.
Ah.
Ndio.
Wewe unakaa wapi?
Nyumbani ni wapi?
Nyumbani. Nyumbani ni kule.
Kwa hiyo leo ulivyokuja walikwambiaje ulivyokuja?
Eh?
Leo.
Eh?
Eh.
Sasa hivi ulivyokuja wamekuambiaje?
Hujaniambia kitu.
Unakufanya wanatumia nini na nini wakufanya?
Eh?
Wanatumia nini?
Yala ndio.
Ah, wote.
Ndio.
Kila siku.
Ndio.
Hata jana wamekufanyia?
Ndio.
Nani aliyokufanya jana?
Ule pale.
Yule ndiye alikufanya jana.
Ndio.
Alikuingiza wapi?
Huko.
Kwa kusema ukweli brother, kwa mimi kushinda hapa, mimi jana ndo nimerudi jana. Nimeumia mguu jana na pikipiki jana. Jana mimi ndo nimerudi. Ila sijajua labda huyo mwenzangu ambaye ninayekaa naye. Wala sijajua maana watoto wanachezaga hapa mtaani, wanacheza kwenye
Na wewe?
Mimi hapa Leo mimi ndo nashinda hapa hivi, huyu hapa ndo alipokuwa nauma ndo nikaja hapa hivi.
magari.
Sasa mbona wewe unasema kwamba wewe ulikuwa huyo alikuwa, tukuulize wewe.
Jana ni nani amekuingizia dudu?
Huyu hapa.
Juzi ile kushinda jana nani alikuingizia mwingine?
Huyu hapa.
Alikupeleka nyumba ipi?
Hii.
Hii ndani.
Ndio.
Hapa ni Diwani Juma Rahib akituelezea tukio hilo kwa undani wake lilivyokuwa mpaka yeye kubaini suala hilo na hatua ambazo wao kama serikali wamezichukua.
Juzi nilipata taarifa kutoka kwa Wasamaria wema wakishirikiana na mkuu wa shule ya Pasua kwamba kuna mtoto mmoja wa kiume wa darasa la pili alisema kwamba ameng'atwa na mbwa sehemu zake za makalio, lakini baada ya kuchunguza kwa kina tukagundua kwamba huyu kijana au huyu mtoto hajang'atwa na mbwa. Huyu mtoto alikuwa analawitiwa na baadhi ya vijana wawili ambao wanakaa mtaa wa Relini, kata ya Bomambuzi, manispaa ya Moshi. Lakini kwa kutumia ujasiri mkubwa niliokuwa nao na wasaidizi wangu pamoja na wahusika wengine, tuliamua kwenda mtaani kwa ajili ya kufanya uchunguzi ili kugundua kama changamoto hiyo ipo kweli au la. Lakini kwa kuwa niliamua kupambana shida za watu, nilikwenda mpaka mtaani na kufanya mtego, na baadaye niligundua wako vijana wawili kama ambavyo mnawaona, waliamua kumfanyia mtoto huyu vitendo vya kikatili, ikiwemo kumlawiti kwa zamu na kumpa shilingi 500, shilingi 200, jambo ambalo ni hatari katika maisha yetu. Mimi niseme tu, endapo nitaendelea kugundua mambo hayo, nitawachukulia hatua kali za kisheria, ikiwemo kuwapeleka katika vyombo vya sheria, lakini pia matokeo yake sio mazuri, kwa maana watafungwa kwa mujibu wa sheria. Lakini pia wako baadhi ya wazazi, kama mzazi wa huyu mtoto naye amekuwa ni mzembe kabisa. Mtoto wake anafanyia vitu vikubwa kama hivi, lakini mpaka diwani mimi najua, mpaka wakuu wa shule wanajua, tena kukamata nao, yeye hajui chochote na amekuwa ni mzembe kabisa. Mimi nitoe rai kwa wazazi wote wa manispaa ya Moshi na Tanzania hii, waendelee kuangalia mienendo ya watoto wao wadogo na wakubwa, lakini pia waendelee kuangalia watoto katika maungo yao, kujua mienendo ya watoto wao wakati wanawaogesha na kuwakuza. Kwa hiyo changamoto hiyo imekuwa ni kubwa sana.
Huyu hapa naye ni mama au mzazi wa mtoto ambaye alikuwa akifanyiwa vitendo hivyo.
Mimi nikiwa kama mzazi, tukio hili linasikitisha sana. Kwa hiyo natakiwa huyu aliyefanya vitendo hivi achukuliwe sheria ipasavyo. Nikiwa kama mzazi mimi linaniuma sana, mtoto mdogo wa darasa la pili kufanyiwa vitendo vya ajabu namna hii, alafu anakupewa shilingi 500 kulawitiwa na watu wawili. Linaniuma sana nikiwa kama mzazi mimi.
Lakini pia Ayo TV kaongea na moja ya wazee katika eneo hili la Bomambuzi.
Kaombwe, mzee wa kata hii, mimi nimelaani hichi kitendo kinachofanyika na hawa vijana wanaolawiti watoto kinyume na sheria. Mimi kama mzazi na mshukuru diwani wetu wa kata ya Boma la Mbuzi, na yeye anasisitiza sana kukilani kitendo kama hiki cha kulawiti watoto. Nashukuru diwani kwa kuwabaini hawa watoto na kuwakamata na kuwapeleka kunakohusika kwa kitendo kibaya cha kufanya vitendo vibaya.
Mimi kama mzee wa kata ya Boma la Mbuzi, kitendo kama hiki na kilaani vibaya sana. Diwani wetu anafanya kazi inavyotakiwa, inavyostahiki katika mambo ya serikali.